Mungu wetu ni zaidi. Sasa tuangalie somo kidogo, kuna ujumbe ambao Mungu amenipa. Nimetembea nao kidogo. Nadhani hapa ni sehemu nyingine ambayo Mungu amenisaidia niweze kusema kidogo, alafu tuweze kwenda kuomba. Andika kichwa somo kinasema saa ya mwaliko imekaribia. Bwana Yesu asifiwe. Saa ya mwaliko wa mbinguni imekaribia. Amen. Saa ya mwaliko imekaribia kabisa. Kabisa. Saa ya mwaliko wa mbinguni imekaribia. Tunajua ya kwamba wakati Yesu anakwenda mbinguni, katika Yohana sura ya 14 mstari wa kwanza, analiambia kanisa, ninaenda kuandaa makao, halafu nitarudi tena niwakaribishe kwangu. Alikwenda Yesu, ameshaandaa makao, na nyakati tulizo nazo ambazo tumezifikia tunafahamu kabisa ya kwamba ni saa ya mwaliko wa mbinguni umefika. Mungu alinisemesha hili neno siku moja, akaniambia mwaliko wangu umekaribia, mwaliko wangu umekaribia, mwaliko wangu umekaribia. Tuko hapa tukijua ya kuwa kabisa upo mwaliko ambao tumealikwa mbinguni na Yesu, ambao tumealikwa mbinguni na Yesu, na waliookoka wote wamealikwa katika huu mwaliko mkubwa wa mbinguni ambao sio muda mrefu tunaenda kuupokea. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Tangu Yesu ameenda mbinguni, tangu watu walipompa Yesu maisha, alipopaa kwenda mbinguni, haya mambo yalianza mara moja ya kuliandaa kanisa kwa habari ya kuondoka, ya kueleza kwa habari ya kuondoka. Nakumbuka wakati Mungu anatuita mwaka juzi hapo kule Katavi, kati ya ujumbe ambazo Mungu alikuwa akiniambia, akaniambia na nimekuita, lakini kati ya vitu ambavyo nimekuita ni kwa habari ya kuliandaa kanisa kwa habari ya kuondoka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeona mara kwa mara Mungu amekuwa akinionyesha kwa habari ya kanisa kuondoka. Nimeona katika vipindi tofauti tofauti kanisa likinyakuliwa, likiondoka katika nyakati tofauti tofauti. Na mara ya kwanza Mungu alinionyesha nikiwa bado mdogo kwenye nyumba ya baba yangu ambaye ni mchungaji, bado ni mdogo, sijabatizwa wala kubatizwa, nikiwa na miaka 10 kama na moja pale, Mungu alisema nami kwa habari ya kanisa kuondoka. Nikaona namna kanisa linavyonyakuliwa kwenda mbinguni nikiwa mdogo mno wakati ule wa zamani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamshangaa sana Mungu. Kwa Mungu alinionyesha hivyo, akanionyesha baada ya kuwa nimeokoka, Mungu akaenda kunionyesha niko sekondari, Mungu akanionyesha. Nimemaliza chuo, Mungu ameenda kunionyesha. Na mwaka ule tunakuja hapa mwezi ule wa 5 pia ni maana mwisho Mungu alisema na mimi akinionyesha kanisa linanyakuliwa linaondoka na watakatifu wanamlaki Bwana mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. So huu ni mwaliko wa mbinguni sasa ambao Mungu ametualika, umekaribia tayari. Luka sura ya 14 na mstari wa 16 mpaka 18. Luka sura ya 14 mstari wa 16 mpaka 18. Kimbia kwa sema nisome kidogo. Luka 14, Luka 14 na ule mstari wa 16. Sawa.
Luka sura ya 14 mstari wa 16 mpaka 18.
18.
Biblia inasema, akamwambia, mtu mmoja alifanya karamu kubwa, akaalika. Nitarudia. Mtu mmoja alifanya karamu kubwa, akamwambia, mtu mmoja alifanya karamu kubwa, akaalika watu wengi. Akamtuma mtumwa wake saa ya chakula, awaambie wale watu walioalikwa, njoni, kwa kuwa vitu vyote vimekwisha kuwekwa tayari. Wakaanza wote kutoa udhuru kwa nia moja. Wa kwanza akamwambia, nimenunua shamba, sharti niende nikalitazame, tafadhali unisamehe. Mwingine akasema, nimenunua ng'ombe jozi 5, nitakwenda kuwajaribu, tafadhali unisamehe. Mwingine akasema, nimeoa mke, na kwa sababu hiyo siwezi kuja. Yule mtumwa akaenda Akampa bwana wake sababu hiyo, akampa bwana wake habari ya mambo hayo. Basi yule mwenye nyumba akakasirika, akamwambia mtumwa wake, toka upesi uende katika njia kuu na vichochoro vya mji, ukawalete hapa maskini na vilema na vipofu na viwete. Mtumwa akasema, Bwana, hayo ulioagiza yamekwisha tendeka.
Asante, nadhani unaweza ukaishia pale hapo kwanza.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwaliko unaona uko tayari, lakini walioalikwa hawako tayari. Mwaliko uko tayari, lakini walioalikwa hawako tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona mfano Yesu anazungumza, kila mtu anajaribu kwenda kwa Yesu, anaenda na sababu ya kwake. Anasema mimi hapana, nina hiki, nina hiki, mimi nina hiki, nina hiki. Na hivi ndivyo ilivyo. Inawezekana kabisa katika mwaliko ambao Mungu ametualika wa kuingia mbinguni, ambapo si muda mrefu sasa sio idani pala pale inaweza kalia. Kuna mtu bado hajajiandaa, yani hana maandalizi. Na ana maandalizi ya nje, lakini rohoni hana maandalizi kamili. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mwaliko uko tayari, lakini ndani ya moyo unayo sababu. Una sababu za kwako unazozifahamu wewe. Lakini Mungu anasema mwaliko uko tayari. Kwa nini kuinua matatizo na sababu wakati mwaliko umekaribia? Hawa ndugu walizungumza, kila mtu na shida ya kwake. Anawaambia jamani, tayari, tayari, mwaliko tayari, lakini kila mtu anazungumza cha kwake. Anasema bado siko tayari, mimi bado, mimi bado, mimi na hiki, bado mimi iko hivi, mimi bado hiki. Kila mtu na cha kwake. Anapokuja Yesu, ikitokea amekuja hapa, kuna watu kabisa atakuta kila mtu alikuwa kuna kitu bado amekishikilia. Anasema mimi nilikuwa nimebakiza kwanza hiki hapa, nimalizie kwanza hiki kitu, halafu ndio nijipange nikae sawa. Mimi nilikuwa nimebakiza kitu hiki nikimalize, halafu ndio nikae sawa, ndio nikae na Yesu. Sikiliza, fanya maandalizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakikisha umealikwa tayari, yani uwe tayari, umealikwa tayari, mwaliko uwe tayari kwamba ikitokea saa hizi ameshuka tayari umlaki naye mawinguni na mwaliko mkuu unaokuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni muhimu sana kutengeneza mazingira ya kuondoka. Ni muhimu sana kutengeneza mazingira ya kuingia katika huo mwaliko ambao Yesu ameuandaa. Ni muhimu mno kutengeneza mazingira ya kuingia katika mwaliko ambao tayari tumeandaliwa. Ni muhimu mno. Tengeneza mazingira. Tengeneza mazingira yako. Saa yoyote uwe tayari kuondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia sitaki nikae sana hapo, lakini baada ya kuitikia mwaliko, nini tunaenda kushuhudia kule? Baada ya kuitikia mwaliko sasa huu ambao Yesu ametuita, ni nini tunaenda kushuhudia kule? Fungua kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 12. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 12. Baada ya kuitikia mwaliko, ni nini tunaenda kupokea kule? Ni nini tunaenda kushuhudia kule?
Wakorinto wa kwanza sura ya 3, nitaanza na ule mstari wa 12.
12.
Biblia inasema, lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu au fedha au mawe ya samani au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri. Maana siku ile ataidhihirisha, kwa kuwa yafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani. Kazi ya mtu aliyoijenga juu yake ikikaa, atapata thawabu. Kazi ya mtu ikiteketea, atapata hasara, ila yeye mwenyewe ataokolewa, lakini ni kama kwa moto.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mwaliko unapokuja, tunapopata nafasi ya kuingia katika mwaliko wa mbinguni unaokuja ambao Mungu ametualika. Kati ya kitu cha kwanza ambacho tunaenda kukishuhudia mbinguni ni kupimwa kwa kazi za watakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupimwa kwa kazi za watakatifu. Kila kazi ya mtu inaenda kupimwa. Anazungumza ya kwamba huo moto nao lazima uzijaribu hizo kazi ni za namna gani. Je, kazi yako umeijenga katika msingi gani? Sikiliza, Kila kazi ya mtu mpaka sasa, tangu tumeanza utumishi, tangu tumeanza kumtumikia Mungu, imepimwa. Yani imepimwa, ina kiwango chake. Yani kama mtu alijenga kazi yake katika msingi usiostahili, Biblia inasema anapokuja na mwaliko, kila kazi ya mtu itapimwa. Sasa nazungumza hapa kwamba kuna kazi zingine zinaenda kuteketezwa kwa moto. Kuna kazi za Wakristo zinaenda kuteketezwa kwa moto. Haijalishi umeshinda umefika kule, lakini kuna kazi sasa. Kuna kazi sasa tunafanya kazi. Tuna kazi tunafanya siku zote hapa. Mfano hapa tunasema mfano wapo Wakristo wanaofanya kazi ya Mungu kwa kujionyesha kanisani, mfano hizo kazi. Yaani kuna mtu naye hapa anafanya kazi mpaka wamuone, yaani akiwepo kanisani anatamani aonekane na mtu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Anafanya kazi anatamani aonekane na kila mtu. Lazima shemasi anione leo nimefanya kazi. Lazima shemasi anione leo nimefagia. Lazima shemasi anione leo nimedeki chooni. Lazima tu anione. Anione mzee wa kanisa wa zama anione. Yaani asipo na usipomuona moyo haubarikiwi. Anikaa vile. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sikiliza, anasema hizo kazi zitachomwa kwa moto. Mzee mmoja alikuwa kwenye maombi, akafunuliwa, akaona maono. Akaona maono ya mbingu wazi wazi, akaona Yesu ameketi kwenye kiti, halafu Wakristo wanapita pale, kazi zinapimwa pale. Akaona kuna Wakristo wakifika pale, anasimama naye dakika moja, kazi zake zote alizozifanya, moto unawaka, majivu pale, na afu anaondoka hana chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaondoka akasema, nikaona watu wengine, anapita mtu mwingine alikuwa bibi kanisani, haeleweki, akifika pale kazi yake inapima, baada ya kupimwa anang'aa, anavikwa taji ya dhahabu kubwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Wale waliofanya kazi ya Mungu kanisani pasina kujionyesha, waliofanya mambo ya Mungu, waliotoa sadaka bila kujionyesha. Tumekuwa na sadaka za maonyesho siku za kwenye makanisa. Tuko makanisa tumezunguka, tumepita, wanatoa sadaka kwa maonyesho. Mtu anasema nimuinue mke wangu asimame, mke wangu asimame sasa, aje amtolee, tutoe sadaka yetu. Mke wangu njoo tunayo sadaka, anatoka kule kiti cha nyuma, ameshika sadaka 10,000 kama ziko 5. Anasema niwekeni muziki kwanza nje ninacheza, anakuja na ile anacheza na madhabahuni. Anacheza na zile sadaka zimeshikiliwa zote, na kila mtu anatambua hawa leo wamekuja na shilingi kadhaa. Sasa wewe ambaye una shilingi 1000, maana unabaki umetulia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hizo kazi Yesu anasema lazima zichome kwa moto. Si wakati wa kufanya kazi ya Mungu halafu unataka mpaka nikuone. Mpaka nikuone, mpaka wanione. Sasa nimesema mfano ambao Mungu amenipa kwamba wa kwanza kwamba hiyo kazi ya namna hiyo inaenda kuchoma moto. Mkiwa kanisani atakwambia mimi ndimi muombaji mkubwa sana hapa. No, mimi mpo kwenye timu ya maombi. Anataka kwenye ile timu ya maombi mfahamu yeye ni nani kwenye maombi. Anaomba kuliko watu wengine. Anataka, anapoomba anapaza sauti ili watu wamsikie. Akishusha sauti ni kama vile ameonewa. Anapandisha sauti, yani anatamani kwenye hilo kundi la waombaji au kwenye hiyo ibada, anatamani anapoomba kila mtu amuone ni muombaji. Msimwombee mtu akapona. Baadaye unashangaa mkikaa nje, wakati nimekaa kwenye kile kikundi, niliponyosha mkono wangu nikatamka sauti kubwa, nikamgusa akainuka. Kwa hiyo unaona sio michezo, nilimgusa nikasikia mimi yani mimi nilikuwa nafanya hiyo kazi pale, yani nikasikia sauti kubwa mimi mwenyewe. Kwa na nashukuru nisingekuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Biblia inasema ya kwamba hizo kazi zinaenda kuchoma moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi ni injili za matengenezo na tumekuwa nazo mfululizo mfululizo. Nashangaa ukiingia kwenye madhabahu Mungu anakupa injili ya kuwaandaa watu na kuwatengeneza wasiende watupu. Bwana Yesu asifiwe sana. Waende na kitu mkononi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kama ni mwombaji utaona atazungumza mengi. Lakini kuna wale wanafanya kazi ya Mungu kwa kulazimishwa. Maana mpaka tukupigie simu. Halo, uko wapi? Kumbuka tu press njoo hapa bwana, njoo hapa bwana. Njoo tusaidie hapa.
Niko mbali kidogo, lakini pia leo sina nauli. Naomba niweze, hebu nitumie nauli. Mimi zamani nilikuwa nasimamia mambo ya uimbaji wa kusifu na kuabudu, na nilimpataga mpiga kinanda mmoja aliyetokea maeneo ya Iringa, akaja kwenye ule mji. Alipokuja pale anapiga kinanda vizuri kweli. Sasa mimi ni mwalimu, nikifika pale hajafika, ninaanza kuwaambia walimu, tukifika pale mwalimu akifika pale anaanza kuona mpigaji hayupo, mpiga bezi hayupo, anayepiga drums hayupo, anayepiga si kinanda hayupo. Sasa unaanza kuathiri zoezi, inakuwaje leo? Ukimpigia simu anakwambia, siku moja nikampigia simu akasema, mwalimu, yani niko sehemu lakini kwani uko wapi? Yani muda wa mazoezi umefika. Kwani nyinyi mko wapi? Akasema Mungu, usifahamu saa ya kukutanika kwetu. Akasema angalia muda, watu wanakusubiri huku. Sina nauli, sina nauli. Na alikuwa anapiga kinanda kweli. Yaani akitusa kinanda unahisi ni mbingu zinateremka. Ukianza kuabudu lazima uanze kutoa machozi. Kuombea sana wapigaji. Kama waimbaji, wapigaji, wapiga vyombo wanapoinuka ni kuombea sana. Kwa hiyo hakufika kanisani pale mpaka tutume nauli, tumwagize, tuambie panda panda usafiri, nitalipa mwenyewe hela yangu. Na ile kanisa nililokuwa nalo alikuwa alitengi bajeti yoyote ya waimbaji. Kwa wewe mwalimu wa kikundi utajijua. Wiki nzima unalaje mazoezi? Mwezi mzima aidha kuna mkutano wa injili, unapandaje usafiri kutoka nyumbani na hao watu wanaoimba hao, wewe ndio ujue. Oh, nilikuwa napambana wakati mwingine natumia pesa ya kwangu na anakuja pastor yana kitaka nataka kuti mnaimba au asikuta na tulishindwa kuja kwenye mazoezi hatuna hela, hakuelewi. Kwa alikuwa mpaka utume hela ndipo anakuja, na akifika pale mikono mifukoni, yani hivyo. Sasa Mungu anasema hapana, kazi za namna hii zinaenda kuchoma moto anapokuja. Parapanda inapolia, watumishi wa staili hii, hizi kazi zinaenda kuchoma moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kuhakikisha kazi yako, kazi yako wewe na Mungu, Mungu na wewe, wewe na Mungu, Mungu na wewe. Narudia tena hapa tena hapa, sijui kwa nini narudi tena. Unapotoa sadaka usitamani kila mtu aione. Unapotoa sadaka usitamani kila mtu aione. Nenda na maka Mungu alikuwa akinisemesha, ananiambia, akanikemea akasema usitoe sadaka kwa kila mtu aione. Kama ni vitu kanisani nimekuambia peleka, viko 10, peleka kanisani, tua pale afu wewe nyamaza. Usizungumze kitu. Sasa kwa hiyo kazi au huduma za kujionyesha na mbele za watumishi kwamba ninatumika, hizi zinaenda kuchoma moto. Sasa muda sio mrefu. Muda sio mrefu. Je, kazi yako umeijengaje? Kazi yako umeijengaje? Huu moto utakapoijaribu itatoa kama dhahabu ama inatoka ni majivu? Lazima ujiulize. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakapofanikiwa kuwa mwalikwa katika huu mwaliko, kuna kitu kingine ambacho unaenda kushuhudia. Kitu kingine ni kwenda kushiriki karamu ya mwana kondoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tunapoondoka tunapata nafasi ya kwenda kushiriki karamu ya mwana kondoo mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii ni kwa watakatifu. Karamu hii imeandaliwa katika mwaliko ambao Yesu ametualika. Hasa kumbe mimi nikaa najiuliza kama duniani kuna karamu nyingi tunazoziandaa, kumbe na kule kuna karamu nyingine imeandaliwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna karamu tumeandaliwa kule mbinguni. Mtu mmoja ametoka Tanzania hapa, alipofika Cairo Misri, mji mkuu wa Egypt. Alipofika Misri akashangaa watu wanaishi juu, yani kuna watu wanaokaa angani kule na wengine wanakaa chini. Alafu akaona kuna barabara ambazo ziko juu, alafu Tanzania hakuzikuta kipindi kile. Alipofika pale alikuwa ni mpagani mzuri sana, ameenda kwa ajili ya mambo yake mengine, lakini hakuwahi kuona hayo mambo aliyoyaona. Alipoona pale akasema, Mungu, sasa kama duniani pako hivi, hii nchi ya Misri, huu mji mkuu wa Cairo hapa uko namna hii, je, mbinguni huko kukoje? Akasema natamani nifike kule. Akaanza kulia pale, akalia akasema, naombeni nikate tiketi nirudi Tanzania. Kule mbinguni kuna karamu imeandaliwa na chakula ambacho kipo kule, hiyo karamu iko kule si sawa na karamu za duniani unazoziona. Karamu ambazo tunaenda kushiriki kule ni karamu ya tofauti ambayo haijawahi kuonekana katika ulimwengu wa mwili. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Oh, simama na ukazane ufike mbinguni. Kuna karamu ya watakatifu imeandaliwa. Sikiliza. Na hii karamu ameandaa Yesu mwenyewe kwa watoto wake. Amen. Anatukaribisha pale kwenye tutakaa pamoja naye. Ameiandaa karamu kubwa. Ameandaa karamu kubwa. Ameandaa karamu kubwa. Ukiona vita ya ulimwengu wa giza ni kubwa mno kwa Kristo, shetani anajua. Shetani anafahamu. Shetani anafahamu. Tunaongea na rafiki yangu mmoja anaitwa Filipo, yuko hapa Dar es Salaam. Akawa anasema, ananiambia sema, "Pastor, leo nimwambia shetani hivi, ni lazima niingie kule." Sasa nimwambia kwa sauti, nimeamka asubuhi. Akawa ananiambia, anasema hivi, kule hufiki. Nikamwambia hivi, kule ninakwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ifike mahali wakati mwingine ukiamka asubuhi, mwambie kwa sauti, kule lazima niende. Amen. Mwambie kwa sauti shetani kwamba lazima niende. Wala haijalishi kinachokiona hapa, lazima nikanyage niende. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeandaliwa karamu ya mwana kondoo. Ufunuo sura 19 na mstari wa 9, tukimbie pale. Ufunuo 19 na mstari wa 9, kuna karamu imeandaliwa.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 19 na mstari wa 9, Biblia inasema, naye akaniambia, andika, heri walioalikwa karamu ya harusi ya Mwana Kondoo.
Ndio. Yes. Yes.
Akaniambia, maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu.
Yes, nchi yako. Akamwambia, tunamfahamu Yohana akiwa Patmo. Unajua huyu ndugu Mungu alimuonesha vitu vingi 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 vingi. Sasa anamwambia hivi, andika, heri walioalikwa katika karamu ya mwana kondoo. Sema amen. Sasa heri maana yake kuna heri, maana yake watakatifu wana heri. Hawa wanaofanya vitu vya Mungu kama nilisema kwa mwanzo, kwa kujivuna, kwa kujiona, hawa hapa, huku hakuwahusu. Amen. Hakuwahusu kabisa, hakuwahusu. Hakuwahusu. Madhabahu sahihi, hakikisha unaungamana na Mungu. Heri walioalikwa. Sasa kama nasema heri, maana kuna ole pia. Ukiona kuna heri pia kuna ole. Heri walioalikwa katika karamu ya mwana kondoo. Huyu jamaa alipomaliza kazi msalabani, alipofufuka siku ya tatu, alipopaa kule, alienda kufanya vitu vingi kule kwa ajili ya kanisa. Ameenda kuandaa makao, makao yako tayari. Yerusalemu yako tayari. Mtume akasema akafunua na Mungu, akamuona yuko busy anafuta viti vya watakatifu, viti vyeupe. Anafuta, anasema na alimuona yuko busy. Yuko busy. Anafuta viti, hachoki. Yaani viti anafuta ndani ya dakika moja, viti anaweza kufuta viti zaidi ya maelfu. Alikuwa anafuta viti vya watakatifu wanaoenda kukalia. Hachoki yule mtu. Anafuta, anafuta, anafuta. Akamuuliza, wewe ni nini? Hii ni nini? Akasema, hivi haya ni makao ya watakatifu. Na mimi ndimi Yesu. Ninatayarisha kwa ajili ya watu wangu wanakuja, sio muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa ni heri aliyealikwa. Sikiliza neno mwaliko jamani. Tumealikwa. Sisi ni waalikwa. Sisi ni bibi harusi. Yesu ndiye bwana harusi. Ameandaa mwaliko. Na anasema karamu ya mwana kondoo. Ngoja niamini kasome tena. Heri 19 20, 19 9, 19 9 9 19 9. Naye akaniambia akasema, andika, heri walioalikwa karamu ya harusi ya mwana kondoo. Akaniambia mwanapo, akaniambia maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu. Ni maneno ya kweli ya Mungu. Huyu malaika akamwambia, heri walioalikwa karamu ya mwana kondoo. Kwa tunapofika mbinguni, mtakatifu, nataka nikwambie kwamba tambua kama kuna karamu imetusubiri kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Nazungumza haya ili usichoke kumtafuta Mungu, ili ujue kule tunakokwenda ipo karamu imeandaliwa. Ipo karamu imeandaliwa. Lakini pia baada ya hili jambo katika Ufunuo sura ya 20 mstari wa 13, si tu haya matukio nimezungumza, haya nazungumza kwa uchache, lakini ni mengi. Lakini kuna matukio mengine yapo yanakuja. Kwa mfano Ufunuo 20 na mstari wa 13, Anazungumza kwa habari ya bahari zilizowameza wafu, nazo anasema zinaenda kufumuliwa. Wafu wanatoka kwenye bahari, zinaenda kuwatapika wafu wote, ili waende kupata, kama ni hukumu iwe ni hukumu, kama ni thawabu ni thawabu, hivyo. Lakini hilo ni tukio lingine ambalo linaenda kutendeka. Ufunuo sura ya 20 nitasoma na ule mstari wa 13. Maandiko yanasema hivi. Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Hebu sema kwa kadri ya matendo yake. Sema kwa kadri ya matendo yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pia tunaenda kuona tukio kubwa ambalo wafu waliolala, waliomezwa, Biblia inasema katika bahari, wanaenda bahari zinaenda kufunua, kuwatapika, kuwatoa, ili kila mtu asimame mbele ya kiti cha hukumu. Haya ni matukio yanayotokea baada ya mwaliko huu kutimia, sio muda mrefu yanaenda kutimia. Mnapoona kwa macho, unasoma kama nadharia, lakini lazima utashuhudia kwa macho. Utasoma, utaona kwa macho. Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Kwa hiyo kama upande wa pili kuna haya mema niliyoyazungumza, kama upande wa kwanza kuna haya mema niliyozungumza, lakini upande wa pili pia kuna ghadhabu inayokuja ambayo lazima ujiandae, ambayo lazima ujiandae. Nimekuambia pale mwanzo, siku moja nimejiegeza kwenye kitanda, ilikuwa siku ya Jumatano, nimetoka kazini, nimechoka. Wakati nimechoka, nimetulia ka usingizi kama nikapita, kashangaa macho yangu yakafunguliwa, nikapata neema ya kutizama kule juu. Wakati nimetizama kule juu, kaona malaika amekamata tarumbeta, anaipiga kwa nguvu. Pipi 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 pipi. Kitokeo cha hapo nikaona watu wanapanda, wanapaa, wanaondoka huko. Wanaenda, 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 wanaenda. Ghafla, yaani si Mungu alikuwa anaonyesha hapa haraka haraka hii ni namna gani? Ghafla nikaona kuna skrini kubwa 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 kama ukuta wa kanisa hivi. Ile skrini nikaona wanapita mtu mmoja mmoja. Anapita mtu mmoja mmoja. Nilipata nafasi ya kumwona kijana. Akapita pale kijana amevaa kamodo kamembana, halafu ameshusha katakei huku nyuma, halafu ana earphone masikioni. Alipofika pale kwenye ile TV ikaanza kusoma, ikaanza mambo yake yote, ikaanza 1 2 2, amesimama anatizama hivi. Hakujibu chochote. Akaongoza njia mkono wa kushoto yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani naona wazi. Mungu akaniambia na mwanangu, saa imekaribia. Akasema na hivi ndivyo tunaenda kuhukumu ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anapita, akipita mtu matendo yake, ile TV ni kubwa kweli. Inaandika. Yaani hakuna anayefika pale anaandika. Yaani wewe ukifika tu ni automatic. Inaandika 1 Bartolomayo labda Yohana. 1 mwaka fulani nini nini. Mwaka fulani siku fulani inaandika 1 2 2. Yaani mtu mwingine kabla hazijamaliza kule ameshashika njia, amefanyaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ndio maana Biblia inasema hivi, dhambi za watu wengine zitawatangulia kwenda hukumuni. Kwa dhambi tutakazo kuwa nazo, dhambi tutakazo kuwa nayo, usipokazana, nisipokazana, inaweza kutangulia wewe kuelekea hukumuni. Kwa hiyo nilibaki nikashangaa, baadaye Mungu ile hali nikaondoka, akanishtua. Sababu akaniambia endelea kufundisha, endelea kuzungumza, lakini mimi nipo karibu kuliko unavyofikiria. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile swali imebana kweli, swali modo imebana sana. Sema kama vazi ni kuomba Mungu. Tunaambia washirika tule kule mpaka kanaambia unapo ibada ya Jumapili inapofika, kuanzia baada ya ibada ya Ijumaa, Anza kuandaa vazi la Jumapili, endelea kuliombea. Mungu, navaa vazi lipi Jumapili hii, navaa vazi lipi? Au napotoka kuelekea mtaani navaa vazi lipi? Niliokuwa naona, jamani sikilizeni, muonekano tulio nao duniani kule mbinguni ndio unaoenda kuonekana kule. Sema amen. Maana muonekano umebeba sifa za kwetu. Muonekano umebeba tabia tulizo nazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi ni mdogo, ni mkubwa, iko hivyo. Kwa tumekuwa tukiona vitu vingi. Na ninamshukuru Mungu alipotuonyesha hii madhabahu, nikaona imebeba vile ambavyo Mungu alinibebesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi ni siku za mwisho. Hizi ni siku za mwisho. Kupata mchungaji atakayekulea kiroho sio kazi nyepesi. Wengi wamejituma, Biblia imegeuzwa, maandiko yamekanyagwa siku hizi za mwisho. Wanasema maandiko mengine haya sio ya kwetu, haya yalihusu wa Korinto, kwa sisi hayatuhusu. Agano la Kale sio la kwetu. Shetani amepandikiza mafundisho ya uongo siku za mwisho, na watu wamepigwa, wamepumbazwa, anaondoka nao kuzimu weni. Watu waelekee, tumalize hapa. Kwa hiyo hakikisha una mwaliko unapokuja unaenda na unakuwa mwalikwa, uwe mwalikwa. Hebu muulize mwenzako, umealikwa tayari? Mwambie umealikwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tumeshaalikwa. Na kama umealikwa hivi, jamani, naomba tunapomaliza, rais anapokupa mwaliko, mwaliko amekupa rais mwaliko kwamba leo tuna mwaliko wa rais, atakuwa akizungumza na wazee wa ile eneo. Wewe unadhani maandalizi tuliyofanya kuanzia asubuhi ni maandalizi ya kawaida? Alikuja kwetu Katavi majuzi kati, wakatuletea mwaliko. Wakatuletea mwaliko. Kuna afisa mmoja ni wa dini ambaye alitoa mwaliko baada ya kuona huduma yetu tunavyoifanya, tunavyoiendesha, akaielewa, akasema nimewaelewa. Tangu pale akawa bega kwa bega na sisi kila kona, akanialika kwa mkuu wa mkoa, njoo njoo njoo, kuna kikao kikubwa, njoo cha maaskofu wamekaa, njoo. Yaani tukaingia pale kwa mkuu wa mkoa, tukakaa pale, kile kikao kimekwisha, hatujababaika. Na ilikuwa ni baada ya maombi. Nimeomba maombi karibia miezi kadhaa, kama miezi 8 9 hivi. Wakati napata pumziko la yale maombi, ndipo tukapokea hiyo mialiko. Rais amekuja. Ila rais alipokuja ndipo nilipojua kwamba watu wanafanya maandalizi kwa ajili ya rais. Watu walikuwa wanafanya maandalizi. Yaani kuanzia asubuhi mtu anaoga, yani anaoga amalize kuoga, rais anakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wakati Yesu akasema, watumishi wa Mungu, rais anakuja. Sasa kwa utakaa meza na maaskofu. Sasa imefika pale, maaskofu wana meza yao, Roma amekaa pale, nani? Askofu wa Roma, maaskofu, mashehe. Sasa tumefika pale, jamani, kuna maandalizi. Ukaguzi unaanza huko mbali, huko geti la kule nje. Unaanguliwa mpaka uje uingie kwenye ule ukumbi. Umeshaanguliwa mpaka kucha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tulipoingia mle nikasema kama maandalizi ya rais yako namna hii, je, mwaliko ambao Yesu ametupa, maandalizi yake tunapaswa yawe ya namna gani? Lazima ujue kama mwaliko wa rais unatiliwa maanani namna ile, maana yake mwaliko huu anaozungumza Yesu lazima tuutilie maanani kuliko chochote. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Huu mwaliko lazima tuutilie maanani sana. Haufanani na mwaliko wa marais wa dunia. Amen. Tunapofanikiwa kuingia katika mwaliko, nataka nikwambie sio sawa na meza ya rais. Maana meza ya rais chakula tu tulichokiona kimekaa pale, chakula kimepangwa makundi makundi chakula, yani mtu anapakua chakula anaanzia kupakua chakula hapa, anamalizia kule. Kwa kuna watu wanakuwa wanajaza, mtu anajaza sahani yani mpaka anaenda ananepa. Hapo ile meza kule ilikokaa imejaa kila kinywaji cha kila aina. Rais so ujio wa rais so ujio wa mchezo. Kwa hiyo tulimshangaa sana Mungu. Sana Mungu. Na katika huduma hii tutaona vitu vingi kama ambavyo askofu amekuwa akitueleza na tumeshaanza kuviona. Kwa sababu mimi sikuwahi kabisa kuwaza kwamba kuna siku nitakaa na rais. Alafu walioniita kukaa na rais ni wale wale walionipinga wakati Mungu ananiita.
Amen. Amen.
Na wakataka tuwaombee.
Amen.
Mtu mtuombee. Walitupinga wakati Mungu anatuita.
Sema ninyi mmechanganyikiwa. Tukamwambia hapana, Yesu ametuonyesha kanisa siku za mwisho. Saa inafika na wao ndio wakubwa kule wanatuita. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo kama mwaliko wa mwanadamu tumeuona wa namna ile, hakika mwaliko wa mbinguni ni mwaliko mkuu. Sema amen. Mwaliko wa mbinguni ni mkuu mno, ni mkuu mno, ni mkuu mno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Fua mavazi yako, mwambie mwenzako fua mavazi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Cha kusikitisha, mwaliko umekaribia, lakini wengi, kila mtu ana njia ya kwake. Kwenye ndoa baba na mama hawana mahusiano. Mama anazungumza hiki, baba anazungumza cha kwake. Hakuna mahusiano. Mwaliko umekaribia. Watu hawako tayari kubebeana udhaifu. Mume akizungumza, mama anazungumza. Mama akipanda juu na baba anapanda juu, hakuna kushuka. Mwaliko umekaribia, lakini malumbano ni makali. Ni makali mno. Una kilema kizuri, huna hereni, huna mikufu, lakini kushangaa mme tu ni mapambano ndani. Hako tu. Mimi niko vizuri kabisa. Mimi sipaki kabisa na makrimu siyataki, lakini ndani ya nyumba tumana mtu mmoja alikuwa ni mshirika huyo. Yuko vizuri, hataki hayo mambo, lakini sasa kaa naye katika mambo ya rohoni ya ndani, acha kabisa. Akikwazika haamliki na mtu. Tumesuluhisha baadhi ya mtu mmoja hasuluhishiki. Yeye anataka kile anachokizungumza mkubaliane, lakini ni mtu wa dini yetu hii. Mwaliko unakuja, watu bado kila mtu ana kitu kinachomkwamisha. Okay. Kwa hiyo magomvi kwenye ndoa hayaishi. Okay. Magomvi kwenye ndoa watu hawataki kuyamaliza kabisa. Baba mama analia na baba, mama anaweza piga kelele ndani ya nyumba, baba na 500,000, mama anasema nunua hata kiatu cha 10,000 baba, kimeisha. Nisubiri, nisubiri. Yaani baba ana roho ya ubaili imepamba moto bana, sio vizuri. Mwaliko unakuja, anabaki. Amen. Hivi tunaelewana jamani? Hizi point nimepewa hapo wakati Mungu ananiambia hiki kitu. Sikiliza. Mwaliko unakuja. Mama kufua nguo ya baba ni kazi ndani.
Fua mwenyewe.
Utajijua. Utajijua. Lakini mwaliko hata na nguo za watoto wangu, watoto wote hawa. Hivi na wewe kweli jamani, sijaribu na wewe kujitikisa na wewe mwenyewe bana, ufanye na wewe bana. Mara ya kwanza baba hana. Sikiliza. Mwaliko unakuja unakuta na hali hiyo. Maana imeweza kutengeneza njia. Tengeneza njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho ya choyo. Bwana Yesu asifiwe. Mwaliko unakuja, roho ya choyo bado watu wanayo. Amekuja ni muumini mwenzako, maji yamechemka, kuni mpaka zinaanza kupunguzwa. Mtumishi, unajua unapunguza mkaa pale, kama ni gesi unapunguza, kila mtu anakuwa. Sisi kwetu tuna kuni mpaka kuna mkaa. Nyewe kuna gesi nyingi kweli. Sasa unapunguza moto kwenye gesi, inapunguzwa mpaka saa mwisho. Anambia mtumishi, hivi Paulo pale alipokuwa akizungumza habari za yule mtu, hivi alikuwa anamaanisha kitu gani pale? Yaani kumbe ameona unga leo nao ni mdogo. Ukila wewe hali itakuwa mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwaliko unakuja, huyu mtu anabaki. Amen. Kwa hiyo vitu vidogo vidogo tunavishughulikia. Mwaliko unakuja, mtu bado ni shabiki wa mpira. Akipita mtaani, ameshashtuka, goli likifungwa moyo unakimbia. Limeingia goli. Sasa Simba inaongoza goli moja na Yanga wako nyuma, wako nyuma. Pressure inapanda, mtu yuko kanisani. Mahali fulani tunatumika mahali fulani. Kukawa na mechi ya Simba Jumapili, alafu Jumamosi hii ni siku ya kuandaa huduma za kesho. Wale waimbaji wa praise team unawaambia shika mic imba. Unastahili kuabudiwa. Unastahili. Jamani, leo kuna nini? Mbona siwaelewi? Hebu mpe mic mwenzako. Unastahili kuabudiwa. Unastahili wewe Yesu, unastahili. Anaimba, anaangalia wako kule kukoje?
Ikoje? Baadaye inaendelea, mwaka akaniambia, akanifungua macho akaniambia, angalia mioyo yao, kila mtu anawaza mechi saa hizi, mechi, mechi. Sasa mwaliko unakuja, kuna Mkristo amekamata bado na mpira. Nani asiyejua ya kwamba mpira chanzo chake ni kuzimu? Nani asiyeelewa? Na makao makuu ya muungu huu, muungu wa muungu soka, God of soccer, nchini Brazil pale yamewekwa. Kuna golf ukifika pale ipo, na huyo muungu yuko pale. Wa mashabiki wa mpira, viongozi wa mpira wanaenda pale kuabudu pale ili awatabirie ushindi. Mpira ni ibada za miungu. Kwa mwaliko unakuja, mtu huyu mpira tu. Mpira. Kwa kuna vitu vidogo vidogo tu. Vidogo vidogo tu. Eh? Mwaliko unakuja, mtu mwingine mume wake amemwachia pesa nyumbani. Baba, mama, hii hapa utahemelea watoto chakula. Nadhani hii itatosha kwa mlo wa siku nzima na usiku, hii pesa itatosha. Baba kabisa, kabisa, Anavuta. Saa 10 ana kikao cha kikoba sehemu.
Inapigwa juu kwa juu.
Ile inafyekwa nusu. Kikoba saa 10, halafu watoto wanachukuliwa tu vyakula twepesi twepesi. Na wewe unabaki.
Asante.
Na wewe unabaki.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe unabaki. Tumia pesa kama baba alivyokupa. Vikoba vimeharibu kanisa. Nilikutana na watu sema, nasema mtumishi wa Mungu tuombe. Tuombe, yani uchumi na ueleweke, yani kwenye vikoba huko. Nikamwambia wewe acha vikoba kwanza tuombe. Huwezi kwenda kukaa kwenye kikundi na mtu ametoka mganga na pesa zake amenuiza, na wewe umetoka kwenye madhabahu yetu, na umeenda na pesa zako. Unafika pale mnachanganya zile pesa, zile pesa, zile pesa. Wewe. Wewe.
Mwaliko.
Haipo. Mwaliko unakuacha. Mwaliko unakuja, unakuta mtu kwenye kikoba. Baba anafika nyumbani, wanangu mlikula, mlikula. Na anawaambia watoto, akisema mlikula ndizi mseme, mnasikia? Akisema mlikula nyama mseme. Unaweza mseme. Kikoba. Kwa vikoba vimechukua nafasi siku za mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa vitu vidogo vidogo vinaweza kutupishanisha na huu mwaliko. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipishane na mwaliko, sema amen. Usipishane na mwaliko, sema amen. Kwa gharama yoyote lazima tupenye tuingie kule, sema amen. Amen. Katika hili jiji kubwa namna hii wengi hawamtaki Yesu, wewe mkamate Yesu, sema amen. Oh, waliomwacha Kristo achana nao. Kanyaga mafuta, songa mbele, endelea na Bwana. Anakuja mfalme wa vita. Anakuja mfalme wa vita, anakuja. Anakuja na mawingu, Yesu anakuja. Anapokuja hakikisha unakwenda naye, sema amen. Mwaliko uende pamoja na wewe, sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tukae, tuna mambo mengi ya kusema, lakini tusimame hapa. Hebu simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Mwaliko umekaribia. Wewe ni mwaminifu, mfalme wa wafalme. Wewe unastahili, e Bwana. Tunakupenda Yesu Tanzania. Tunaadhimisha jina lako. Tunatamani kuondoka pamoja na wewe.
Yes.
Baada ya kazi kubwa ya namna hii duniani, twende pamoja na wewe. Kabisa Bwana, kabisa. Vitu vidogo vidogo visitusababishe kubaki. Kabisa. Fedha, dhahabu, Mungu wa uzima, mpira, Mungu wa uzima, vikoba vilizuia kanisa kuondoka. Hapana Bwana, hapana, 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 hapana. Masengenyo, hapana Mungu wetu. Yesu tuzuie kubaki, tuzuie kuondoka. Yesu wa uzima. Maneno ya kuzungumza kwa Yesu kwa idadi, Yesu tuzuie kwenda. Yesu, Yesu wa uzima. Yesu wa Nazareti. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Imba wewe, wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Unaweza, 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 Vyema sana mbinguni kwa Bwana, twasoma dhambi hapana mbinguni kwa Bwana.
Twasoma pana kwa Bwana.
Malaika
Malaika wema wapo, vinanda vizuri viko na majumba tele yako mbinguni kwa Bwana.
siku zote, siku zote ni mchana ni
Siku zote ni mchana ni ya raha,
raha, wala
wala machozi hapana ni nchi ya raha.
walioko
Wali okoa ona uso wa Mwokozi tena jua jingi hapana ni nchi ya raha.
uso nyama na
Nyama na vitu viovu havimo kabisa.
kifo nacho
Kifo nacho na ubovu havimo kabisa.
Mwisho ni watakatifu,
Ni watakatifu wote wameoshwa dhambi zote, wasiosafiwa wote hawamo kabisa.
Mwisho ni watakatifu,
Ni watakatifu wote wameoshwa dhambi zote, wasiosafiwa wote hawamo kabisa.
Inua mkono wako, inua mkono wako, sema: Ee Bwana Yesu, wewe ni Mungu wangu, ninakupenda. Jioni ya leo natengeneza na wewe kila mahali paliposalia. E Bwana, nimesikia mengi, mahubiri ni mengi katika madhabahu hii ambayo umesema na mimi, lakini jioni ya leo bado umenikumbusha, bado umenikumbusha mahali popote paliposalia. E Roho Mtakatifu, nisaidie, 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 nisaidie kila kikwazo kilichosimama kinachonizuia nisiwe mwalikwa. E Bwana, nisaidie, nikishinde, nikishinde. E kikwazo, toka, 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 toka kwangu kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ni lazima niuingie mji mtakatifu kwa nguvu zote. Shetani, sikia, sikia, imeandikwa, imeandikwa, Shinda kwa damu ya mwana kondoo, ya mwana kondoo. Ninakupinga, ninakupiga kwa damu ya Yesu, damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Basi endelea kuomba kidogo. Mungu, katika jina la Yesu.